Mkubwa wa maadili katika mkoa wetu, na jambo hili linafanyika katika njia nyingi, lakini moja ya njia ambayo kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao sasa tunaanza kushuhudia, lakini unafanyika sana kwenye mitandao ya kijamii, na kwenye mitandao ya kijamii ndiko watu ambao wameamua achilia mbali kufanya mambo yao faragha, lakini kuwatangazia umma ya kwamba tunafanya matendo haya. Na wanapotangazia umma wanaleta madhara makubwa kwa watoto, kwa sababu sasa hivi watoto wengi wanashika simu. Manake tayari tunaanza kuingiza ushoga kwenye taifa letu kwa njia ya kinyemela. Unaweza ukazuia baba kuangalia TV, ukazuia kuangalia vikatuni, lakini kumbe kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hususani kwenye Facebook, kwenye Instagram, hata kwenye WhatsApp pia unaona mambo yasiyofaa na yasiyoweza kufurahisha. Sasa nitoe fursa hii kwa wananchi wote walioko katika mkoa wa Dar es Salaam. Namba yangu ya simu inafahamika. Nimepata taarifa kwamba kuna mashoga wengi sana kwenye mkoa wetu, na mashoga hawa kumbe ndio kazi yao, wanajinadi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nakutangazia mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, unayemfahamu shoga yoyote ile, kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumapili, napokea taarifa za jina lolote la mtu unayemjua anafanya vitendo kinyume na maadili ya Kitanzania, kinyume na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mambo yanayohusiana na mambo ya jinsia. Huyo mtu kama unamfahamu, nipatie jina lake kupitia namba yangu 0682009009, na mimi ninakamilisha timu yangu itakayoanza kuwashughulikia kuanzia Jumatatu ijayo. Tunataka ushoga, tunataka udhalilishaji, tunataka kila aina ya kitendo kinachovunja maadili ya utu wa Mtanzania, maadili ya dini zetu na imani zetu zote mbili za Kiislamu za Kikristo katika mkoa wetu yakome. Hatuwezi kuwa na taifa na mkoa unaoendeleza vijana kwa kuwatangazia kwenye mitandao ya kijamii na hatimaye kujikuta unahangaika na mtoto wako kwenye TV haangalii, katuni haangalii, kumbe kwenye simu uliyomnunulia kwa ajili ya mambo ya mawasiliano yanatumika mambo yaliyo kinyume na kusababisha taifa letu liingie kwenye laana. Mambo yote yanayotokea, na ndio maana tunashindwa kupata mafanikio makubwa, kwa sababu kumbe tuna laana ambayo inaletwa na watoto walioshindwa kufundishwa vizuri na kuwasikiliza wazazi wao. Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Niko kwa ajili ya kuwafundisha nidhamu wale ambao wameshindwa kutii nidhamu ya wazazi wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.